Asifiwe. Karibu, nikukaribishe tena mahali sahihi. Amen. Kuna watu wanazungumza kuombea swala la mafuriko. Amen. Si kwamba kuombea hatuwezi tukaombea. Amen. Si kwamba Mungu hawezi kugairi. Amen. Mungu anaweza kugairi. Watu watakaposimama kweli wakafanya toba, wakaomba, Mungu anaweza kagairi jambo la mafuriko. Nimepewa tarehe na mwezi wa kuangamia kwa Dar es Salaam, lakini si kwamba Mungu hawezi kugairi. Hapana. Watu watakaposimama Mungu atagairi. Si kwamba Mungu alipoangamiza dunia kwa maji akapona Nuhu, au Sodoma na Gomora akapona Lutu, si kwamba Mungu asingeweza kuwagairi. Hapana. Mungu angeweza kugairi. Isipokuwa watu wa Nuhu hawakumsikiza Nuhu. Watu wa Sodoma hawakumsikiliza Lutu, kwa sababu Lutu atakachowaambia au Nuhu atakachowaambia ni kuacha uovu, ni kutubu. Amen. Unaelewa? Sijui naelewa vizuri. Amen. Kwa hiyo mimi nimepewa tarehe, nimepewa mwezi wa kuangamia kwa mji. Maana yake Dar es Salaam ndio nchi nzima. Kuangamia kwa nchi. Ikiangamia Dar es Salaam imeangamia uchumi, umaskini, nchi inaingia katika umaskini, katika hali mbaya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wanakufa. Amen. Sasa basi, ikiwa mimi nimepewa tarehe na mwezi, wewe unawaza nini? Kwa nini mimi nimepewa tarehe na mwezi? Kwa nini nimepewa? Haujiulizi kwamba huyu mtu ni nani hadi apewe jukumu hili na hashughuliki na masuala ya toba? Mimi sishughuliki na masuala ya toba kwa sababu nishaambiwa niombee kila nchi ulimwenguni. Sawa, nikafanya hivyo. Kwa hiyo kama nitaambiwa jambo swala la toba na Bwana, nitaambiwa nitalifanya, nitawaeleza, si ndio? Au kama Bwana anasubiri mimi niseme swala la toba, si ndio? Ninaweza nikasema. Amen. Ila kwa sababu Mungu anataka atukuzwe katika madhabahu hii, kwa sababu watu mmekataa kumkubali Mungu na hamuamini kile tunachozungumza kwenye madhabahu hii. Unaona sisi ni wazushi, sisi ni wajuaji, sisi ni waongo, sawa? Amen. Wa ukweli ni wale walioandikwa katika Biblia, sio sisi ambao tunakueleza wewe hapo. Amen. Leo hii unapofanya maombi, sawa, ni Musa ambaye anakutokea wewe katika maono yako, au Yohana ndo anakutokea wewe katika maono yako na kusema na wewe kuhusu maisha yako na mambo yanaendelea? Si ni Yesu ndo anayekutokea na malaika? Kwa hiyo Yesu na malaika waliotutuma sisi ili kutupa sisi majukumu kwa ajili ya watu wengine, hutaki kutusikia. Amen. Na nasema si kila anayemuomba Mungu anaweza kusema na Mungu, anaweza kuongea na Mungu wala kuonana na Mungu. Amen. Ni watu maalum. Amen. Manabii maalum. Ndio maana nakwambia hawezi kufanya jambo lolote bila kuwajulisha manabii. Amesema watumishi wake, amemalizia manabii ili ujue, maana kila mtu ni mtumishi, lakini ameweka msisitizo manabii. Sawa. Na hapo sita anasemaje? Kuna hali inaweza kukumba mji Bwana asijue, au jambo baya likakukuta wewe Mungu asijue, anajua. Amen. Lakini kwa sababu Mungu anataka tukuzwe kwenye madhabahu, na mimi nanyamaza kimya. Amen. Na ndio maana vita ni kubwa sana. Hata wakati napewa tarehe na mwezi, shetani alikuwa ananivurugia ili nisijue, ili wewe uangamie. Ili kwamba nikupa taarifa usijue au usielewe au mimi nisielewe, sijue, ili watu waangamie. Watu wa Mungu na wenyewe waangamie, wasipone. Lakini kwa neema ya Mungu tunajua na tunawaeleza ili muokolewe mpone. Amen. Mimi siwezi nikasema kwenye toba, sawa, ikiwa watu wenyewe walishakataa, walishamkataa Mungu.
Watu wenyewe waamue. Lakini mimi nimetumwa kufanya jukumu langu, nimeshamaliza. Kwa hiyo watu wenyewe waamue kumtafuta Mungu. Kama nilivyokuwa nimesimama katika mlima Sayuni, watu wataki. Mwisho wa siku wanaenda katika njia ambazo wao wanaona ni sahihi, wanachimbiwa mashimo wanaona ni sahihi, wanatumbukiza vitu vyao, kumbe wanaenda kwenye njia ya uovu. Wanakuambia umaskini unakuja. Hiyo mafuriko ni yani, huko mbele kuna shida kubwa inakuja. Utaangalia kiwanja chako au hutakiona kiwanja chako kimepotea au nyumba yako imepotea, na huna pesa, na huko mbele hali ni ngumu zaidi, utajengea nini? Utajenga nini? Chukua pesa yako mapema. Unaweza ukaenda hata kijijini, ukaweka nyumba yako, ukakata miaka 3 ndio ukarudi mjini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninawaambia, unashangilia, unashangilia. Mungu anataka atukuzwe kwenye hii madhabahu. Mimi si nimwambia tarehe na mwezi, subirini mtaona. Sawa? Ili muniamini, kwa sababu hamniamini toka kitambo. Nimeweza mambo mengi. Swala la kuambia nimelishwa gombo la chuo sio swala kulichukulia mchezo mchezo. Nabii kalishwa gombo la chuo sio swala la kuchukulia poa. Wewe unachukulia tu ni kawaida tu, ni muuni tu mmoja hivi. Swala la kumshinda mauti na kuzimu na kupewa bendera ya nchi, wewe unalichukulia kawaida. Sio kitu cha kuchukulia mchezo. Mwambia Gwajima, Mungu amesema uje upate maelezo. Sawa? Hakuonekana. Sawa? Wewe unaichukulia ni la mchezo mchezo. Nimepambana na miungu saba ya dunia, wewe unachukulia ni wa mchezo mchezo. Nimepewa nyota ya asubuhi. Nimepewa jiwe jeupe. Nimepewa jina silojua mtu. Wewe unachukulia kawaida. Unanichukulia poa, unanichukulia kiushikaji, kisera. Mungu hana hayo. Ninachowaambia ndio hicho hicho ninachowaambia. Kwa sababu yote ambayo Mungu ameyafanya hapa kwangu hamuyaoni, japo mnayasikia, mna masikio lakini hamsikii, mna macho lakini hamuoni. Kwa hiyo kama hamuoni na kama hamsikii, na mimi nasema hivi, acha Mungu aje afanye nini? Apige, aangamize. Kwa hiyo nasema tuheshimiane. Najua manabii wengi waongo watakufa. Wafe kabisa. Nataka wafe, nataka wafe. Amen. Kwa kama hutajua ni nani sahihi wa kumwendea ili aseme na Mungu, ili Mungu agairi hasira yake, basi kaa hivyo hivyo. Na mimi nanyamaza kimya kwa sababu muone mnajifanya viziwi. Ndio pale Mathayo anasema mkiwapigia, mkiwaita masokoni, barabarani, mtakuwa kama mnawachezea ngoma. Watu wanapowaita, wanapowahubiria, wanapoeleza, mnakuwa kama vile wanawapigia gitaa, hamsikii. Sasa kaeni hivyo hivyo. Amen. Hayo yote yamekuwa, ndio maana Mungu analifanyia ili kujidhibitisha sasa. Amen. Siamtaki. Mungu anafanya hivyo kujidhibitisha. Amen. Kwa kuwa hamjui mahali sahihi pa kwenda ni wapi. Na sio kwamba hamjui, mnajifanya hamsikii, hamuoni. Amen. Kwa hiyo tumeambiwa hakuna kutangaza sadaka wala kuomba kitu chochote hapa katika mtandao. Huduma hii tunaifanya hivi hivi. Sasa basi, na kusomea huu ushuhuda huu, sawa? Usikie hichi alichokisoma hapa. Baada ya nini ndo akaoneshwa hivi, sawa? Usiniambie habari ya ndoto, habari ya maono. Mimi ninaishi katika ndoto, ninaishi katika maono. Ndio msingi wangu wa roho yangu. Mungu ni roho, sio mwili. Mungu ni roho, akavaa mwili akakaa kwetu. Mungu ni roho, sio mwili. Kwa mimi msingi wangu katika ulimwengu wa roho, katika ndoto, katika maono. Kwa hiyo nakusomea usikilize. Amen. Wale wanaoishi kwa imani ndio watakaonielewa. Shalom, nimeota usiku huu kabla ya saa 6. Tulikuwa na watu wengi sana, lakini ilionekana kuna hatari inakuja.
Kijana mmoja akawaambia watu hivi, njoeni kwangu na wengine mwende kwa yule ambaye ni mimi Bartolomeo, muombe msamaha, muombe mtasamehewa. Hao watu wakaja kwangu, ila wengi walikuwa na mizaha. Mimi nikajawa na hasira ya kiungu. Kwa nini wana mizaha? Ombeni rehema, ombeni toba. Wengine walikubali, ila kuna watu baadhi wakawa chanzo cha kushawishi wengine waondoke. Wakawaambia, twendeni kwingine, anatupelekesha huyu. Mimi nikawaambia, mnayemtafuta huyo hamkuambiwa muende kwake, japokuwa ni mchungaji. Nikawa nimeamka usingizini, kausingizi kalinipitia kidogo tu nilipokuwa naangalia unabii wa njaa kabla ya mafuriko Mbagala. Amen. Akiwa akisikiza ushuhuda unabii wa njaa kabla ya mafuriko, akasikiza ushuhuda unabii wa Mbagala, akasikiza habari ya mafuriko, akafunuliwa. Kwa maana hicho kwa nakisikiza ni cha sahihi, ni sahihi na ni cha kweli. Akafunuliwa suluhisho liko wapi. Umeona? Amefunuliwa suluhisho liko wapi, kwamba lazima waje hapa. Watu waje hapa kwenye madhabahu hii, waombe toba, waombe rehema, ndipo Mungu atafanya nini? Ataghairi. Lakini wengi wana mizaha na wengi wanapotosha watu, wanawapeleka wanakotaka wao, sio Mungu alikosema. Amen. Umeelewa nilichokisoma hapa? Kwa hiyo ndio hivyo. Amen. Nasema tena, kama mngejua mahali sahihi hapa ni madhabahu ya namna gani, ndio itakuwa mje. Na ndio maana mimi sizungumzii swala la rehema, siongei swala la toba. Yaani nyinyi wenyewe mjue mna nani wa kumwendea. Lakini kwa sababu mmeziba masikio, na mimi nasema yaje ili Mungu anithibitishe, kwa sababu hamtaki kusikia. Yote mlioambiwa, yote mlioona hamyasikii. Hamjui mtu tuliyepewa ni nani. Mnaona tunawapigia gitaa. Amen. Subirini yawakute. Amen. Amen. Ndio maana Mungu amekataza vitu vingine tusizungumze, ili wewe mwenyewe kwa imani yako wewe mwenyewe uelewe na utambue kwamba huyu mtu ni wa namna gani, huyu mtu ni waaje. Kwa nini anatuambia vitu vya namna hii? Hebu tumsikilize. Utakusikia. Utakusikia kwingine. Nenda kasikie, mimi sikuzuii, lakini mimi nakwambia Mungu anapiga. Na acha apige. Amen. Kwa sababu amenituma. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Katafakari ninachokuambia. Amen. Siwezi kwenda kwenye TV, siwezi kwenda kwenye radio. Nishaambiwa huko siruhusiwi. Hapa hapa. Utasikia hapa hapa. Kama utasambaza, utaamini ni wewe. Nimemaliza. Kama unataka kuamini mpaka naende kwenye TV, kwenye radio, hiyo ni shauri yako, sio shauri yangu. Amen. Mimi nimemaliza. Hakutaka kusema kwamba mimi ndiye Yesu, mimi ndio Masihi, wala na mbatizaji. Hakutaka kusema mimi ndio Elia. Amen. Kwa nini? Sawa. Sisemi kwa sababu nimeposti au kwa sababu umeona posti inazungumza au kwa sababu unaona mtu ameposti hapo, mtu fulani analetea kiatu kimoja au kaniletea viatu viwili. Oh, mtumishi nilikuona unamuombea kwa jima unamweka wakfu. Siongee kwa sababu hiyo. Ninaongea kwa sababu Bwana amenituma. Bwana amesema rudi uokoe watu wangu. Rudi Dar es Salaam uokoe watu wangu. Kwa sababu hapa naporekodi sasa niko Morogoro, nishaondoka. Lakini Bwana anasema rudi uokoe watu wangu. Rudi waamshe watu wangu watoke katika kuangamia, wasije wakaangamia. Amen. Nitakueleza vizuri baadaye juu ya jambo hilo, juu ya ujumbe huo. Amen.
Kuwa nilikataa kurudi. Ndipo Bwana akanifunulia kwa nini napaswa kurudi. Amen. Waliotumwa kuwatoa hao watu katika mji huo wameshindwa.